The classic day of love from above.
Love one another.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Hatimaye tumebakisha muda mchache sana kuanza safari yetu. Siku ya leo, the Classic Day of Love, kama ambavyo Mungu amemwagiza baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, ni siku ya kuwafikia wahitaji tukiwakabidhi zawadi mbalimbali, na zawadi zenyewe ndo kama hizo mnaziona tayari kabisa. POG Giving Ministry Team na wana POG wote wameungana pamoja wakibeba zawadi hizi kupakiza katika gari. Ni siku ya upendo. Hauwezi kusema unampenda mtu bila matendo. Na leo kwa tendo la utoaji laenda kumdhihirisha Yesu Kristo, laenda kudhihirisha upendo wa Yesu Kristo kama alivyotuagiza. Amri kuu ni upendo na ni lazima kupendana. Baada ya muda mchache msafara wetu utaanza ukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kuvielekea vituo zaidi ya 4 vilivyo katika jiji la Dar es Salaam, jinsi ambavyo ameongoza Roho Mtakatifu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ungana nasi katika safari nzuri kabisa iliyojaa upendo, ikienda kudhihirisha upendo huu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu. Shalom ndugu mtazamaji, na sasa watu wanaondoka tayari, wanapanda kwenye magari, wanapanda kwenye costa kama mnavyoona, na wengine wako tayari kwenye magari mengine madogo madogo, tayari kabisa kuanza safari yetu ya kuelekea kwenye vituo zaidi ya 4 katika jiji la Dar es Salaam kusherehekea siku hii nzuri, the Classic Day of Love from Above, kama ambavyo ameagiza Roho Mtakatifu akimtumia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Msafara wetu kama mnavyoona uko tayari kabisa kuanza kuelekea katika vituo vya wahitaji vilivyo katika jiji la Dar es Salaam. Tunasherehekea siku hii nzuri kabisa, the Classic Day of Love, kama ambavyo ameagiza Roho Mtakatifu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu sana ujumuike nasi.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Hatimaye tumewasili katika kituo cha kwanza, kituo cha Chakuwama, kituo cha kulelea watoto yatima na wale wasio na makazi maalum.
Mpigieni sasa makofi. Familia hii inambeba maono au mlezi wa familia. Sawa? Naomba nifanye nini? Nimkaribishe. Karibu sana dadi.
Watoto wa mjambo? Marahaba. Nyinyi ni rafiki zangu. Ndio maana leo nimeongozana na watoto wenzenu kama nyinyi. Hawa ni watoto kama nyinyi, kwa sababu katika Kristo hakuna baba, baba ni Kristo peke yake. Kwa hiyo leo nimekuja mahali hapa kwa sababu ni siku muhimu katika familia ya nguvu ya Mungu ya kuonyesha upendo wenye matendo. Kwa hiyo leo tuna zawadi ambayo Yesu Kristo ametutuma tuwaletee nyinyi. Je, mko tayari kuipokea? Mko tayari kuipokea? Basi tupige makofi kama mko tayari kuipokea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia kwamba hii zawadi ambayo inaletewa kwenu ni udhihirisho ya kwamba Mungu yeye ni pendo na hayuko nje ya pendo, na Mungu apenda watu wote, si ndio hivyo? Kwa hiyo tumetumwa tulete hizo zawadi. Sio sisi, si ni wawakilishi, ila yeye ndiye aliyekuwa mbele yetu. Aliyekuwa nini? Alitangulia yeye kufika hapa kabla yetu sisi hapa. Kuna vituo vingi, lakini tumeelekezwa tufike hapa. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameshasalimu watoto na sasa ni wakati wa kukabidhi zawadi zao. Ni zawadi mbalimbali kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukisherehekea siku nzuri kabisa, the Classic Day of Love. Na wakati wanaendelea kushusha zawadi, niko hapa na kiongozi wa kituo hichi cha Chakuwama kilichoko Sinza, Dar es Salaam, na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Shalom kaka.
Habari yako? Mzuri.
Asante. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hassan Hamis. Mimi ni mlezi au kwa nafasi yangu pia ni katibu mtendaji.
Ningependa kufahamu unajisikiaje siku ya leo kutembelewa na kundi kubwa la watu hawa wakionyesha upendo wao kwa watoto hawa?
Kwa hakika tu niseme ninasikia furaha kuweza kupata ugeni huu mkubwa kutoka kanisa la Makongo hapo kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wetu hawa, hali kadhalika wadogo zetu. Ni furaha kubwa. Tunaamini siku kama hizi watu wanapenda kutembelea sehemu mbalimbali, na mngeliweza kuwa mahala pengine, lakini mmeamua kuja kwetu kututembelea. Kwa hiyo niseme ni jambo kubwa na tunafurahi sana.
Asante sana kaka. Na hapa nipo na miongoni mwa watoto wanaoelelewa katika kituo hichi cha CHAKUWAMA kilichopo Sinza, Dar es Salaam. Na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hassan.
Okay, Hasani, unajisikiaje siku ya leo kutembelewa na watu wengi na kupokea zawadi kutoka kwao?
Najisikia vizuri, ila cha muhimu ni kusema tu asante kwa kutusaidia.
Oh, asante sana.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zawadi ambazo Yesu kupitia familia ya nguvu ya Mungu amewaletea zawadi hizi ambazo Kristo ametuma kwenu. Tupige makofi mengi kwa Yesu. Yesu amewaletea chumvi, amewaletea unga wa ngano, amewaletea unga wa ugali, amewaletea mchele, amewaletea maharage, sabuni kwa ajili ya usafi, sabuni za mche, sabuni za unga, mafuta ya Sundrop. Unajua Yesu ni wa classic, eh? Amewaletea sabuni za unga na sukari ili kwamba hakikishe kwamba mnakunywa chai vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, labda nimkaribishe mmoja kati ya walezi wa kituo, labda ana ya kusema aweze kuruhusu tuendelee na sehemu nyingine.
Naam, habari za jioni. Kwa ufupi tu tuna takriban miaka 20. Tuna jumla ya watoto wapatao 64 ambao ni watoto wa kike na watoto wa kiume wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 18. Lakini kubwa zaidi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa takriban miaka 20 ya malezi. Mungu ametuwezesha kuweza kusimama imara, na tunaamini kwamba upo mkono wa Mungu au upo upendo wake. Vinginevyo isingelikuwa rahisi kuweza kuwalea hawa vijana, na tumeweza kupata matunda kwamba wapo ambao na wao ni wazazi. Kwa hiyo tunaamini wanaweza wakawa ni wazazi wazuri kabisa. Lakini mwisho nichukue tu sasa fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwenu, kwanza kwa kuja kututembelea, nikiamini siku ya leo ni siku ambayo wengi wangelipenda wawe sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupumzika, lakini mmeona mahala hapa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupumzika. Tunashuhudia zawadi mbalimbali kama zilivyosemwa, kuna mchele, unga, mafuta, sukari, sabuni, chumvi na kadhalika. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto nitoe shukrani nyingi za dhati kwenu kwa sadaka zenu hizi. Najua ndani ya Biblia lipo fungu linasema dini iliyo safi na nzuri, tena ile ambayo haina taka, ni ile inayoangalia yatima na wajane. Na tunapenda kuwashukuru watu. Yaani kuna msemo unasema yule ambaye hawezi kuwashukuru watu ana ugumu pia kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo tuwashukuruni sana. Asante.
Katibu, tunashukuru sana na Mungu akubariki sana. Naamini kwamba tumekuja leo, tunaamini huyo Yesu alituongoza kuja leo, siku nyingine tena tutakuwepo mahali hapa. Amina, kwa sababu ni rafiki kwa wote pia.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Na hatimaye sasa tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha CHAKUWAMA kilichoko Sinza, Dar es Salaam. Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameshakabidhi zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia kuwapa watoto wa eneo hili siku ya leo. Na kama tulivyoona, mlezi wa kituo hichi amefarijika sana, kwa niaba ya watoto alitoa neno la shukurani. Na sasa ungana nasi tukielekea katika kituo kingine tena ambacho kimepata kibali mbele za Bwana siku ya leo, the Classic Day of Love, kiweze kufikiwa na kupokea zawadi tukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.